Hali ya barabara kipindi naingia madarakani mimi, kwa kweli hali ya barabara serikali ilifanya kazi kubwa sana, lakini kama unavyojua mji wetu wakati wa Ludete, na kila siku unasema ni watu wanazidi kuingia kwa wingi, kwa hiyo mabarabara yanazidi kuongezeka kwa wingi, lakini hali ya barabara ilikuwa sio rafiki sana kwa sababu mvua ni nyingi kipindi cha masika. Kwa hiyo na mimi ni vitu ambavyo niliviahidi kwa wananchi wangu kipindi naomba kula kwao, naomba ridhaa, waniamini, wanipigie kula. Ni vitu ambavyo nilivisema kwenye jukwaa, kwa hiyo sina budi kuacha kuvitimiza kwa sababu mimi ni mtu wa kusema na kutenda, sio mtu wa kusema na kuanza tena kuingilia huku natokea huku. Kwa hiyo hali ya barabara kwa kweli ilikuwa sio rafiki kulingana na mvua zinavyonyesha. Lakini kwa sasa hivi kidogo tunamshukuru Mungu, serikali pia na yenyewe pia ilivyoingia ya Daktari Samia imefanya kazi kubwa sana kwenye barabara, lakini pia na mimi nikasema kwa sababu tunaiunga mkono, nikaamua na mimi kuiunga mkono kwa barabara ambazo kidogo zilikuwa hazipitiki, angalau kuonesha nia, kuonesha njia ya kwamba hii nayo ni barabara inapitika. Kilichobakia mimi kama diwani wao, tunaomba halmashauri. Halmashauri ndio tunaoiomba. Tunaomba halmashauri kwa kasi sana. Eneo lipo. Eneo lipo, eneo lipo. Tuna heka kama 80. Kwa hiyo tunaomba halmashauri kwa sababu angalau sasa hao wananchi waendelee na tabasamu lao, wapunguze zile kilomita za kwenda Nzera. Nzera kule halmashauri ya kule ni mbali.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa niwe tayari kulipokea kwa ajili ya kuelekeza barabara zote ambazo zimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa kitongoji hiki cha Bugamberere. Na barabara ambazo tulianza nazo, tumeanza na barabara za mtaa wa Bugamberere Center ambazo zilikuwa ni mbaya kweli kweli. Kisha tukaja barabara inayotoka Kilimahewa Center kuelekea magharibi ambayo ilikuwa na makorongo kweli kweli. Na baada ya hapo mpaka leo hii tarehe 8 mwezi wa 4 tumehamia mtaa wa maduka matatu na viunga vyake kuhakikisha hizi barabara zote walau zinakuwa katika hali ya kupitika, wakati tunasubiri maelekezo mengine kwa ajili ya kushindilia na kumwaga moram na kuweka mitaro.
Barabara tukilinganisha na hali ya awali, utofauti unaonekana kidogo, japo tunaona project inaendelea. Na katika mwendelezo huu wa project inayoendelea, basi tunatamani makaravati yawepo ya kutosha katika maeneo tunayovuka kutoka bonde moja kwenda bonde lingine, na maji yaelekezwe eneo husika. Kuna wakati mwingine maji yanajaa, tunashindwa kutoa huduma zetu kwa wakati stahili kwa wateja wetu.
Kwa ukarabati kwa kweli hali inaenda vizuri. Tunashukuru umetukumbuka.